Ndugu zangu watazamaji wapendwa, hivi sasa tutapata kalima kutoka kwa Sheikh Abu Hamza na atazungumzia suala muhimu, suala muhimu la umoja. Pole Sheikh Yusuf kwa kutukua wadhifa wako, kwa sababu wewe ndio unakaribisha mashekhe na ndiye unayeendeleza barnamij, na sina tatizo kwa kuingilia barnamij ya Sheikh Yusuf kwa sababu Sheikh Yusuf ni rafiki yangu, na kwa wale ambao hawajaniona kwenye skrini zenu katika ufunguzi wa Masjid Uthman bin Affan, mwelewe ya kwamba bado mpaka dakika hii niko safari. Barakallahu fikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Yusuf.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutumiminia neema, mmimino ambao hutufanya hata sote tukisema na kukariri alhamdulillah tujihisi bado hatujamshukuru Mwenyezi Mungu anavyostahiki. Lakal hamd ya Rab, lakal hamd, la nuhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsi, lakal hamd hatta tarda, lakal hamd idha radit, lakal hamd ba'da ar-ridha. Alhamdulillah ala kulli hal, walhamdulillah awalan wa akhira, walhamdulillah dhahiran wa batina, walhamdulillah thumma alhamdulillah. Sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yamezungumzwa mengi hapa, wallahi tukiyakariri tuweza kutoa machozi kwa furaha tukikumbuka tulipokuwa na leo tuko wapi. Sallu ala Muhammad. Mimi nimesimamishwa kukaribisha, sitaki nichukue zaidi ya hapa ili tusipoteze muda na wengine wana khutba zinawasubiri katika misikiti yao. Kwa hiyo mzungumzaji wetu wa kwanza katika mashekhe wetu, na mashekhe wetu hapa ni wengi, haimaanishi waliokuja kuzungumza peke yao, la, wako mashekhe wengi na wote tuwaheshimu, lakini kwa sababu ya wakati hatuna budi tuchague watakaowakilisha mashekhe wetu. Wa kwanza tutakayemuita ni shekhe wetu mlezi Sheikh Abu Hamza, yani Abu Bakar Abdu Abu Hamza, atupe kalima yake, na ameniomba kuwa nisimuulize, lakini sitomuacha kwa sababu ya wakati. Falyatafaddal mashkura.
Wakati Ustadh Abu Hamza yuaja, tungeomba tusonge mbele kidogo, tu create nafasi kidogo nyuma kwa wale wanaingia. Tafadhali songeni mbele kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Adhaifa sharaf fi hadhihi almunasaba رئيس القضاة وجميع الحضور كل بما يستحق من مستواه معتبر. Baada ya kumshukuru Allah na kumsalia na kumtakia rahma na amani kipindi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yangu yatakuwa ni mafupi sana, lakini haya mafupi nitaomba siku nyingine katika msikiti huu huu kwa yule atakaye kuyapata kwa urefu yalivyo, tufanye siku maalum tuje kuyazungumza kwa urefu, na yule atakayoyahitaji atakuja siku hiyo. Leo kwa sababu ya wakati ni maneno manne tu nitakayozungumza mimi, na hayatochukua zaidi ya dakika 3 au 4. Kwa hivyo Sheikh Yusuf, siwe na wasiwasi. Sisi umma wa Kiislamu tunapita katika marhala ya kitarikhi ambao hatujapita marhala kama hii kabisa, marhala mzito sana, marhala ya kuwa hatutofautishi baina ya usul na furua. Kwa nini kutoweza kutofautisha? Kwa sababu wameingia katika silki ya da'wa watu ambao si ahli, lakini kwa sababu leo social media, mtu yoyote anayekuja kuzungumza na akawa ni hodari kutukana, tayari anapata platform. Mtu anapata platform akiwa hodari kutukana, sasa atapata wenye kumsikiliza.
Kumeingia qaumiyat katika dini, maal asaf shadid, kumeingia anwai za fasad. Sasa i'tisam, aya ilosoma na qari jazahu Allahu anna khaira aljaza as-Saqar, ni aya ambayo Waislamu wahitaji kuifanyia tadabbur, sio kuisoma tu, wahitaji tadabbur, sababu hiki kitabu tumeteremshiwa sisi, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayati. Allah subhanahu wa ta'ala anamzungumzia mtume wake kwamba hiki kitabu tumekuteremsha wewe, mubarakun, kitabu chenye baraka, liyadabbaru ayati, lakini ili watu wazingatie zile aya. Sasa aya hii ya i'tisam, nafikiri lau kama mimbari ingekuwa husema, tukaiuliza ya mimbar, imesoma aya hii juu yako mara ngapi? Mara mbili zote zingelisema alaful marat. Na kwa nini hatuifahamu? Kwa sababu hii ni amri, na amri ni liwujub. Kwenye usuli alfiqhi, al-amru lilwujub, wa'tasimu. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, lazima, si khiari, si masala ya khiari i'tisam, kwamba tukitaka tuwe na i'tisam, hatutaki kila mmoja afanye anavyotaka. Hii ni amri na amri liwujub. Sasa hii amri kuna na nahi yake, wala tanazau, na hili nalo lataka kufikiriwa sana. Basa baada ya tanazu imetajwa natija, wala tanazau fatafshalu, mkifanya nizaa mutafeli. Hamufeli kwenye jambo moja, mutafeli katika mambo yote. Mutafeli kidunia na mutafeli akhira, mutafeli katika ilmu, mutafeli katika iktisad, mutafeli katika uongozi, mutafeli katika jamii zetu, mutafeli katika malezi yenu, mutafeli katika kila kitu. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifungamanisha wala tanazau, mkiwa na nizaa natija fatafshalu, mutafeli. Jambo ambalo latakikana sisi tuwe nalo ni kuweza kutofautisha baina al-usuli wal-furu' allati fiha si'a lil-ikhtilaf, kutofautisha baina mambo ambayo ni ya misingi ya tauhid na i'tiqad na masaili far'ia ambayo yasau fiha al-ikhtilaf, masala ambayo watu kuna nafasi ndani yake kutofautiana, na walitofautiana kwa haya mbele ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na akawaambia kilakuma ala alhaq, nyote muko katika haki. Pale aliposema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la tusallu al-asra illa fi Bani Quraidha. Aya hii nasi dhahiri yake ina mafhum, kuna baina ya azima na fursa. Wale waliotukua ile fursa kwamba Mtume ametuambia la tusallu al-asra illa fi Bani Quraidha, hatutasali ila katika Bani Quraidha, na wale akasema la, sio kusudio la Mtume kwamba twende Bani Quraidha. Mtume kusudio lake ni kwamba tufanye haraka twende tukasali Bani Quraidha, lakini swala wakati wake ikifika lazima tusali, sisi tutasali. Kundi likawa makundi mawili, kundi moja likaenda paka Banu Quraidha na kundi moja likasali. Lakini muallimul khairi alikuweko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda kwa Mtume wakamwambia, ya Rasulullah, ulitupa amri fulani, sisi wengine tukafuata dhahiri ya amri, hao wengine wakaenda kinyume. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nyote muko katika sawa. Sasa ikiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametoa nafasi katika mambo ambayo kuna sawa watu kuweza kutofautiana pasina kugombana, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ambaye unakuja kusema mbele za watu na huoni haya na ukajidai kwamba una ilmu, unawaambia vijana wadogo ambao wanainukia, la, unayemwona ametoka katika Katika manhaji usimshughulikie, usimuulize, mwache tu. Aina taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, na huyo anaonekana kwamba huyo ndio ameongoza watu katika sawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakika zangu 5 zimemalizika, sikuchukua zaidi ya dakika 5. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama jamaana fi hadha al-makan an yajma'ana fi firdaus al-a'la. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afu minkum.
Shukran, jazakallah khair shekhe wetu, barakallahu fik. Sasa hivi tutamkaribisha shekhe wetu Sheikh Muhammad Dor aje atupe naye kalima yake. Sheikh Dor ni yule yule, akiwa shekhe, akiwa balozi, habadiliki. Hata akikukaribisha msikitini, akikukaribisha kwenye ofisi yake, ni yule yule. Mungu amzidishie na tawadhu yake hii na muingize janna na sote biidhnillah taala. Barakallahu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.